Mimi nilikuwa mke wa mchungaji ambaye tulianza huduma, Mungu akatubariki, tukawa na makanisa mengi. Lakini through that, Mungu sijui ni shetani aliingilia mume wangu, akawa amekuwa na tamaa ya wanawake.
Mimi
Imani, alikuwa anaangalia wanawake wale wanakuja wa pesa kwa kanisa, analala na wasichana wa kanisa wa praise and worship, analala na wamama wa kanisa.
alikuwa na wao.
Utaona mwaka huu amechakua chair lady.
Wakati
Kisha lala na yeye amenyakua nyota yake, amemfuta. Ataweka chair lady mwingine next year. Kwa nyota zao.
amenyakua
Na hao wanawake utaona ikiwa ni ndoa, ni nyota ya ndoa inapotea.
wasichana wengi
Wengi wakitongozwa wanaona sasa bibi ya pastor ni useless.
hawa wanawake
Wake akisha lala na wao, kama mwanamke yoyote alikuwa na ndoa, ndoa yake ilikuwa inaharibika.
Hello, a very warm welcome wherever you're watching us from. Welcome to my story edition, or rather my testimony. And on our desk today is a woman of God, an amazing woman of God. She was a pastor's wife. And imagine being a pastor's wife and your pastor going around sleeping with other women in the church that you built together. She's a story that nobody wants to miss. Welcome.
Thank you. Yeah.
Kindly introduce yourself.
I'm Pastor Lydia Muhenje Manyisi. Yeah.
Wow, umezaliwa wapi? Na uko mrembo sana.
Asante sana. Mimi ni mzaliwa wa Kakamega. Yeah, mimi ni Mwisuka. But nashukuru Mungu kwa wokovu na kila kitu.
Okay.
Yeah.
Leo Pastor Lydia umesema utatu take us through vile watumishi wa Mungu wananyonya nyota za watu, nyota za wachungaji ni waite kondoo, na pia what the pastor's wives goes through since wewe ulikuwa mke wa mchungaji na ulipitia, leo uko hapa.
Yeah. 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 Yeah.
Kindly take us through your story.
Okay, mimi nilikuwa mke wa mchungaji ambaye tulianza huduma, Mungu akatubariki, tukawa na makanisa mengi. Lakini through that, Mungu sijui ni shetani aliingilia mume wangu, akawa amekuwa na tamaa ya wanawake. Na alikuwa na hii tamaa after kuingia kwa madhabahu ya kidevil worship. Na mara mingi watu wa Mungu mnavyojua, mara mingi wasichana wengi wanajivuna, wanajidai wakati wanaona labda amekuja kwa kanisa, pastor amemtongoza na mke wake yuko mahali pale, anaona kama huyu mwanamke hafai, anaona kama huyu mwanamke labda ni kitu kisicho kizuri. Lakini of which ajui ya kwamba labda huyu pastor ni kitu ameona ndani yake kama nyota fulani anataka kuinyakua. Juu watu wengi ukapata pastor mwenye hajasimama or ni mwanamke pastor kama mimi, ameona kondoo imekuja kwa kanisa, labda mtu ako na kazi mzuri, anajifanya sasa amsongeshe karibu aolewe na yeye. Like kuna story ya mwanamke ambaye ninajua, huyu mwanamke ni a woman of God, ni nabii mzuri sana, anahubiri vizuri sana, lakini amekuwa na tabia, anaweza olewa na harusi hii mwaka huu, akae na huyu mtu miaka 3, amtupe, aone mwingine wa pesa mingi, aolewe na yeye, akae na yeye kama miaka 6, amtupe, achukue mwingine. Hiyo sio mapenzi ya Mungu, hiyo ni nyota zao ananyakua. Hizo ni nyota zao ananyakua, anarudi anawachafua. Vile ambavyo mnajua mtu kama huyo mwenye ameachwa, utamuona akiwa the same again. Hata akiwa na kazi haitakuwa the same again. Hata kama alikuwa ameprosper, utaona ya kwamba amerudi nyuma na mambo yake yamekuwa zero. Mimi imani alikuwa anaangalia wanawake wale wanakuja wa pesa kwa kanisa, analala na wao. Anaambia hao wanawake mimi sijui kuoga. Anaambia hao wanawake mimi sijui kuvaa. Ataambia wengine niko na mdomo. Ataambia wengine mpaka sijui mambo ya huko bedroom, na yote ni uongo tupu. If you know you are a man of God na mke wako ajui, wakati mlikuwa mnachumbiana, so ulijua anaweza? Because kama mumechumbiana na umemchukua, enda kwa kiongozi wako, kama ni bishop, mke wake yuko, mwambie amfunze, ampe mwelekeo na maisha itaenda vizuri, kwa sababu hii maisha ya prostitution ni mbegu ya kutoka kwa shetani. Maimani mimi alinitesa sana because alikuwa analala na wasichana wa kanisa wa praise and worship, analala na wamama wa kanisa. Utaona mwaka huu amechakua chair lady. Wakuwe karibu, wakuwe karibu na amani na furaha tele. Wakati akisha lala na yeye amenyakua nyota yake, amemfuta, ataweka chair lady mwingine next year. Utakuwa na huyo chair lady na secretary labda wachanganye wote, amenyakua nyota zao. Na hao wanawake utaona ikiwa ni ndoa, ni nyota ya ndoa inapotea, ikiwa ni nyota ya biashara inapotea, ikiwa ni nyota Ya kazi nzuri inapotea. So dada ambaye uko mahali pale unaenda kanisani, kanisa ni mahali patakatifu pa Mungu, ni mahali pa kwenda kupokea roho wa Mungu, ni mahali pa kwenda kunyenyekea, upokee kitu kingine ambacho ulikuwa hauna. But ukienda mahali pale uone mwanaume anakutongoza akikudanganya bibi yake, labda ajui kuoga, ajui kuvaa, ati mke wake labda sijui ako namna gani, hiyo ni uongo tupu. Ujua unanyakuliwa baraka yako, unanyakuliwa na kitu chako kizuri. As a woman of God, ama kama mtu wa Mungu umekuja kanisani, unataka upokee Roho Mtakatifu, ukisikia kitu kama hiyo, kimbia, enda tafuta mtumishi wa Mungu aliye sahihi. Ukapata mama kama mimi ninakwambia mambo kama hiyo, unawe ni kijana mdogo umekuja kanisani, labda boma yako ijengeke, kimbia, enda tafuta mahali pazuri patakatifu pa Mungu. Juu hiyo ni uchafu mtupu, hiyo ni kurudisha Yesu Kristo mwana wa Mungu msalabani. Hapa hakuna ati mtu ajui kuoga. Hapa hakuna ati sasa ati wewe ni mzuri sana umependwa, ati uko na heshima. Juu wasichana wengi wakitongozwa wanaona sasa bibi ya pastor ni useless. Wanamuona kama nikiwa, atakwambia hata huyu nililetewa tu, hata sijui nilitongosanga, nilioa nikiwa ninafanana vipi. Ni uongo, ni uongo mtupu. Ni wewe anataka kuharibu, ni wewe anataka kunyakua nyota yako, akupande madhabahu ya kidevil worship, akupande madhabahu ya uchawi. So watu inafaa tukomae, tuulize msaada wa Roho Mtakatifu, because Roho Mtakatifu sio mchafu. Roho Mtakatifu ni msafi, Roho Mtakatifu ni wa mwelekeo, Roho Mtakatifu ni wa upendo. Na ikiwa mtu ako na upendo, hata saliti mke wake. Ikiwa mwanamke uko na upendo, utasaliti mume wako, utaishi kwa ndoa yako kwa amani na upendo. So watu wajue makanisa ziko, lakini tukae kwa kanisa zile ziko na amani na upendo. Na pastor wote anakuambia ulale na yeye, ujue huyo ni wa devil. Najua huyo ametoka kwa msingi wa Roho Mtakatifu. Yeah.
Nimesikia ukisema mume wako ndiye alikuwa anachagua chair lady.
Yeah.
I thought maybe mama mchungaji ndio mwenye hiyo kazi.
Hapana, yeye alikuwa anasema ni yeye anachagua. Na uwezi mtoa hapo. Kwanza akiona ule amekuja, huyu anajua kuvaa smart na ule ako na pesa, ndio anamtafuta. Watu wajue kazi ya uchea lady or sasa pastor ni kazi ya kiroho. Rohoni. Ule mtu amepakwa mafuta na Mungu kutoka juu mbinguni. It is not about money. Siku hizi watu wanaweka watu because of money. Ndio kwa sababu unaona uchafu imejaa kanisani, usharati na ukahaba imejaa kanisani. Uchair lady ama upasta ama sasa wewe ni chairman wa kanisa, it is not about money. Upakwe upako wa mbinguni ili ujue kile utaambia watu wa Mungu. Uwe na mwelekeo wa kiroho, ndio hii kanisa la Mungu litakoma. Mjue kanisa ni kuujenga mwili wa Kristo ambaye alisulubishwa kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa hiyo watu tutoe dhambi ndani ya kanisa. Yeah.
Labda kama unaweza kumbuka tu kile ambacho kilitokea, utupeleke tu moja kwa moja.
Yeah.
Baada ya mume wako kulala na wale wanawake alikuwa analala nao, nini kilikuwa kinatokea?
Hawa wanawake akisha lala na wao, kama mwanamke yoyote alikuwa na ndoa, ndoa yake ilikuwa inaharibika. Na wengine kazi zinaharibika. Ama unapata tu mtu ameharibikiwa na maisha. I remember kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa anafanya hizi kazi za anapeleka watalii nje, anarudi, alikuwa na kampuni yake. Wakati alilala na yeye, within one year, huyo mwanamke hata saa hii ni boutique ako nayo. Na najua boutique ile ako nayo huwezi muingizia pesa kama hiyo ilikuwa ya watalii. Na maisha yake imechange kabisa. Ni vizuri tu alikuwa amenunua plot na akajenga, yes, na akaweka nyumba za rentals kama ngapi hivi, labda ndio zinamsomeshea watoto, lakini mambo yake iliharibika. So watu wajue wakati unalala na mtumishi wa Mungu, ujue ya kwamba hii wewe ni kuharibikiwa, na hiyo sio mapenzi ya Mungu. Okay. Sasa kama mimi kama mke wa mchungaji nilienda through mambo mazito sana. Mume wangu alikuwa na wanawake 7. Na hao wanawake wote alizaa na wao. Na wa kwanza alizaa na yeye mtoto kijana, wa pili mtoto msichana. Tuseme watoto kama 4 walikuwa vijana, watatu wakawa wasichana. Na ilikuwa shida sana. Wa kwanza alikuwa Mkisii, huyo mwanamke hakunitaka. Ilikuwa ni madharau, siwezi ingia kanisani, nikiingia atasema nimesema, nimefanya. Na huyu mwanaume akaenda na yeye, wakazaa na yeye mtoto. But huyu mwanamke mpaka saa hii naweza kukwambia alitoka kwa ndoa yake, mtoto wake na yeye hakumaliza shule. Huyo mwanamke anakunywanga pombe, anaanguka mpaka kwa mtaro, na bwana yake mpaka alikufa na accident last year.
Na kuna mwanamke wa pili alikuwa anaitwa Florence Mombua. Huyo mwanamke maisha yake ilienda baya, bwana yake kazi ikaisha, ikawa amepelekwa ushago aishi kule, ikawa maisha imemwendea mrama hivyo mpaka ikafika mahali mwanamke huyu naye pia alifariki mwaka huu. So baada ya kulala na mume wangu.
Baada ya kulala na mume wako. Mm.
So mtu wowote ambaye huyu mwanaume alikuwa analala na yeye, maisha yake haikumuendea sawa.
Mm.
Ni karibu wanawake wanne wote maisha yao iko zero. Watatu ndio sijui walienda wapi na kunaendelea namna gani, lakini najua kwamba kila mtu maisha yake imekuwa zero, imekuwa ni maisha ambayo haifai. Unaona sasa? So sisi kama watu wa Mungu inafaa watu wajue mapasta wowote ambaye analala na mtu wa Mungu hata kuacha bure. Na mimi hata akifanya hivyo, na mimi pia si kuanga na amani kwa nyumba yangu. Juu usiku na mchana atakupiga, usiku na mchana hata kupea pesa kwa nyumba kwa sababu analala na wanawake wengine. Usiku na mchana atakuchukia wewe na kufanya vituko visiofaa. So watu kama watumishi wa Mungu, wanawake wala ambao ni wa mapasta, wala ambao wame go through hell, wajitokeze, kwa sababu hivi hatujengi neno la Mungu, hatujengi mwili wa Kristo. Ni kama vile tunarudisha Yesu Kristo mwana wa Mungu msalabani, ni kama vile tunahaibisha neno la Mungu, ni kama vile watu hao wameingia tu kwa neno la Mungu ili wapate pesa na wafanye vitu vingine, yani kujulikana kwa jina. Hao ni wanaume ni mapastors, lakini sio mapastors. So wanawake wale ambao wame go through hell kama mimi wajitokeze, tulaani hiki kitendo cha usharati na madhabahu ambayo ni ya mapasta kulala na wasichana wa kanisa, kulala na mama machea lady, kulala na hata tuseme wamama wa kanisa. Na wakilala na wao hawakui the same. I think kanisa la Mungu, watu kukucha kanisani ni wakomae, wamefuate Mungu katika roho na ukweli, ili siku ya mwisho kila mtu aingie katika ufalme. Na siku hizi imekuwa watu wamefanya neno la Mungu imekuwa ni kitu ambacho ni cha kupata tu chakula ya tumbo na kufanya vituko visiofaa. Watu wa Mungu wajitokeze, tulani hiki kitendo. Unajua mimi nilivumilia, nilikuwa najua tu ni kitu ya kawaida hapo nyuma. Kitambo nipata akili nitoke, ndio unaona yes, niligo through hell na imenihangaisha kimaisha mpaka hata wakati huu. That's why ninaongea juu yake. Mwanamke yoyote ambaye ako katika ndoa, bwana yake ni pastor, haijalishi mlifanya harusi kubwa aina namna gani, haijalishi watu wanaheshimu namna gani, jitokeze ukataane na mambo kama haya. Juu sio mambo ya kwenda katika ufalme wa mbinguni. Hiyo ni mambo inatupeleka kuzimu. Hiyo ni tabia inatupeleka kuzimu. Hiyo haitupeleki katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo watu tujitokeze, tuongelelee na Mungu atusaidie, ndio watu wa Mungu waokoke na wakombolewe. Tuna watoto wetu wanazaliwa saa hii wanatamani kujua neno la Mungu. Kuna watu ambao wamebebeshwa mizigo mizito ya magonjwa na mizigo mizito. Saa zile wanaombewa wanakuja kanisani. Tena pastor unalala na yeye, really? Huyu mtu atafuata Mungu aliye hai ama ataenda atashangaa ni vitu gani ambaye inatendeka? Jambo hili limefanya watu wanadharau neno la Mungu. Jambo hili limefanya watu hata kuokoka na kukombolewa imekuwa ni vigumu. Kwa hivyo watu wa Mungu tuokoke na Mungu atufikishe mbali katika jina la Yesu.
Mm. Umesema kwamba mume wako alikuwa analala na mwanamke tajiri fulani ambaye alikuwa akilala naye ili apate utajiri. Naweza tueleza kidogo?
Yes, wakati alilala na huyu mwanamke, huyu mwanamke alikuwa tajiri, alikuwa anapeleka watalii nje. Ninakwambia baada ya mwaka moja huyu mwanamke kazi zake alikanzoliwa, vitu zake zote, kwenda nje ikawa ni vigumu. Alirudi akaweka boutique, na hata mahali aliweka ilikuwa kubwa, niliona juzi ni kadogo sana, na maisha yake ikawa zero. So huyu mwanaume wakati alilala na yeye kila kitu ilikuwa zero, alinyakua nyota yake. Huyu mwanaume kazi yake tu ni kunyakua nyota za watu. Ikiwa we ni tajiri unarudi unakuwa masikini. Na yeye anaanza kupatapata tu pesa, lakini kwa sababu yeye ni mtu wa kidevil worship, hata pesa yenyewe imsaidii.
Mm.
Atatumia tu vi useless na irudi ikose kumsaidia.
Mm.
Yeah.
Na wanawake walikuwa analala nao walikuwa na mabwana?
Yes, wengi wao walikuwa na mabwana. Wengi walikuwa na mabwana.
Mhm.
Wawili tu wasichana wa praise and worship ndio hawakuwa na mabwana.
Mhm.
Lakini hao wengine wote watano Walikuwa na mabwana.
Na walikuwa wanaichukuliaje?
Mabwana zao hawakujua. Juu by then mimi sikuwa ninaongea.
Mm.
Ukiona ninaongea saa hii, alikuwa akihubiri anasema, anakuja kwa nyumba ananiambia, wewe kanisa likibomoka ujue ya kwamba mzigo wote wa kanisa itakuwa juu yako.
Mm. Mm.
So akisema hivyo, mimi nilikuwa ninakaa ninaona huzuni, ninajiona ya kwamba siwezi sema lolote na siwezi jitokeza kwa lolote. Sikujua ya kwamba ni mtu ninamficha, nafanya giza inaingia. Baadaye, baada ya miaka kadhaa ndio mabwana zao waligundua na wakawachana nao, na maisha ikawa hivyo zero, na ikawa sasa ya kumeenda hivyo.
Mm.
Wakaacha, hakuna mmoja ambaye ako na bwana yake.
Mm.
Ya.
Huyo mume wako mlikuwa mmefanya naye harusi?
Ya.
Kwa hivyo kuna harusi ambazo alikuwa anaunganisha pale kanisani.
Alikuwa anaunganisha harusi.
Mhm.
Na kati ya hizo harusi ni wawili tu walianza kukansoliwa mahali, wakaombewa ombi la toba.
Mm.
Hao ndio wako free kutoka kwa giza na matope.
Mm. Mm.
Lakini wengine mambo yuko walikufa hivyo wakiwa kwa dhambi na matope.
Mm. Mm.
Yeah.
Labda kuna madhabahu ambayo ilikuwa inafuata huyu mume wako ama ikoje?
Yeah, kuna madhabahu ambayo ilikuwa inamfuata.
Mm. Naweza maybe tuelezea kidogo about altars.
Kuna madhabahu ambayo ilikuwa inamfuata because huyu mwanaume mama yake kwanza waliachana na baba yake wakiwa hao ni watoto sita kwao.
Mm.
I think mimi hata nilienda nikatafuta mama yake na si kumrudisha kwa boma, tulifanya kumnunulia shamba na kula na majalala.
Mm.
Na yeye amekuwa kwa maisha ya mama wa kambo, na boma yao pia witchcraft ni mingi. Na pia ni watu roho ya umasikini ilikuwa imeanzia mlango ya nyuma mpaka mbele.
Mm.
So vitu kama hizo ndio zilikuwa zinafanya labda ako na tamaa ya kupata utajiri. Yeah.
Na aliweza kutajirika baadaye?
Hajai tajirika. Kwanza saa hii ndiye ako mbaya. Ndiye ako mbaya because hajai faulu kutoa damu kamili.
Mm.
Ni kama alikuwa ameniandikisha mimi ndiye atatoa madhabahu. Na hakuwahi faulu.
Mm. Mm.
Hata kana kwamba wakati alitoa huyu mtoto wangu ndiye alipata tu pesa kidogo akanunua shamba akajenga. Lakini hiyo shamba si ndio yeye alifukuzwa ndani akisha lala na mtoto wa bibi yake.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo alikuwa kwa Kingdom of Darkness.
Yes. Alikuwa katika ufalme wa giza.
Mm.
Yeah.
Na safari yake ilianzia wapi na ni lini ulijua kwamba katika ufalme wa giza ukiwa mke wake?
Nilianza kujua wakati alianza kunitesa na kunihangaisha.
Mm. Mm.
Because mwanzo tulikuwa mzuri. Hata muone shida yoyote mnashikana mikono mnaomba.
Mm.
Mkisema ni kufast, mna fast, mnamuita Mungu na anaonekana katika kila jambo.
Mm.
Lakini wakati aliingia katika ufalme, no fasting. Ukifast anakuambia unajitesa na watu wanakula.
Mm.
Ukiomba sana anakuambia watu hawaombangi sana, watu wanaomba tu kidogo. Ukiongea ndimi anakuuliza unaongea ndimi aje?
Mm.
Unaongea ndimi aje? Saa yote unaongea ndimi, unaongea ndimi.
Mm.
Unaona kitu kama hiyo.
Mm.
Mtu huyo hatataka muombe maombi mrefu. Mtu huyo hatataka muingie kwa neno la Mungu deep. Mtu huyo hatataka muombee watu toba. Yuko tu. Yes.
Okay, ile harakati ya kuanza kulala na wachungaji, nini, not wachungaji, wanaitwaje? Washirika, yes, washirika.
Washirika, yeah. Yeah.
Alikuwa anawaambia anawaombea ndio wafanikiwe ama ilikuwa vipi?
Yeah, kama kuna mama alikuwa hazai, mama huyu alimwambia anamuombea. Badala amuombea maombi ya toba kawaida kanisani kama kuna kila mtu, alimwagiza akuja kwa ofisi ya maombi. Mama huyu akimwambia akuja masaa ya saa 4 saa 5 akamkataza. Akamwambia akuje jioni. Wakati alikuja jioni saa 11, alimkalisha pale mpaka saa 1 ikafika. Ilipofika wakaanza kuomba, saa zile anaomba anamshikashika. Mama mwenyewe ndiye aliniambia baadaye. Na wakafanya kitendo cha mapenzi katika ile ofisi. Unaona sasa? So ilikuwa jinsi ile. Haya, mwingine naye alilala naye kwa kitanda yangu. Saa zile mimi nimeenda nimechoka kukaa pale juu anipei pesa afanye nini, nimeenda kufanya kibarua. Amemuita, anamdanganya kwanza niko, akikuja huyu mama akapata siko. Wakakaa na yeye, baadaye mambo hivyo hivyo, si akamlalisha kwa kitanda yangu. Unaona mtu kama huyo, mtu ambaye ana roho na ni mshirika, mtu ambaye ana Roho Mtakatifu hawezi fanya kitu kama hiyo.
Na alikuwa mshirika.
Mtu ambaye ana amani na mke wake, amani na mume wake, hawezi fanya kitu kama hiyo. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni upendo. Na ikiwa una upendo, mwenzako ni mwili wako. Wanasema nyama ya mwili wangu. Kama mimi ni nyama ya mwili wako, utanipenda.
Utaogopa kunifanyia vituko visiokuwa vya kawaida. Mara mingi nikiongea ninawaambia kwamba vitendo vya ulaiti, vitendo vya kulala na washirika, vitendo vya kufanyia hata mke wako vitendo visiofaa ama mume wako, hivyo ni vitendo vya ushetani. Because kitu kile kinakuuma wewe ndio kinaniuma mimi. Na naijua ya kwamba kama tunapendana inamaanisha Mungu yuko katikati yetu. Na kama hakuna upendo, Biblia inasema ya kwamba Mungu ni upendo. Na kama kitu hakikuumi na mimi ninaumia, inamaanisha ya kwamba we are not together, hatuko pamoja. Na ujue Mungu ni umoja na Mungu ni amani na Mungu ni utakatifu pia na ni ushindi. Si ndio? So mume huyu nilianza kujua kwa sababu kulikuwa na mipaka katikati yetu, hatufanyi vitu kwa umoja. Utamwambia tufanye hivi, anasema hapana, anakuwa against. Unajua ya kwamba sasa huyu hatuko pamoja. Yeah. So mwanamke wote ambaye uko na mume wako ni mtumishi wa Mungu, lakini hamuko katika umoja, mnabishana kila wakati, mnapigana hata kwa kulea watoto wenu, kwa kufanya lolote, ujue ya kwamba hapa hakuna mbinguni mnaenda. Hapo muko na tofauti na ni kuenda jehanamu. Either mmoja wenyu ako katika madhabahu. Yes.
Labda unahisi kwamba ulikuwa umelegeza nafasi yako kama mama kanisa.
Yeah. Mara mingi nililia sana. Mara mingi nililia sana juu mara mingi as a woman. Even you Nelima, ninajua kwamba saa zile mume wako ataanza kuingiwa na tabia ya ulaiti. Either wazazi wako watakulaumu, mashemegi zako, mahali unaenda kanisani, watasema ya kwamba kuna kitu ambaye huifanyi. Nelima, nilifunga. Nelima, sikuwa nalala huko bedroom, ama nikilala ni wanawa. Nikuje huku sitting room nimelala, ninalia. Ninaambia Mungu hata niue leo. Hiyo yote niliomba, nikatubu, nikaenda kwa watumishi hata nifanyiwe deliverance, lakini hayo yote haikunisaidia. Ndio nikakuja nikapata ufunuo baadaye. This man ako kwa madhabahu. Ako kwa madhabahu. Because ningejitahidi kwa lolote lile apate chakula masaa inafaa. Ningejitahidi nguo yake iko safi. Ningejitahidi wageni wamekuja, hata labda nimepigwa, ninasema niligongwa na mlango. Hiyo yote ni kuficha uchi wake. Lakini kwa yote utakuwa useless. Mama yoyote unapitia hayo, ujue ya kwamba mtu wako ni tofauti. Na ikiwa ni mama wote mke wa pasta, unapitishia mtumishi wa Mungu aliyesimama kwa mambo kama yale, ujue ya kwamba hauko katika ufalme, na lazima urekebike, na lazima utubu, umtafute Mungu wa roho na ukweli. Mtu yeyote ambaye unajua ya kwamba ukiona mume wako unaingiwa na hasira, unaingiwa na kiburi na madharau, aidha unatoa siri ya nyumba yako na vituko na serikali, amuongei wenyewe, musome neno, mushikane mikono, muombe, ujue ya kwamba uko kinyume cha roho wa Mungu. Yeah.
Wow. Na labda hamukuwa na kipindi kama familia.
Yeah.
Unajua kanisa linaanzia nyumbani.
Yeah.
As a man of God, kama anaongoza kanisa, lazima aweze kuongoza familia yake.
Yeah.
Labda maisha ilikuwaje pale nyumbani na watoto?
Mwanzo maisha ilikuwa mzuri. Lakini wakati hizi vituko zilianza, hata atapiga mtoto kofi kubwa sana, mwezi ongee chochote. Hata mtoto hawezi sema mami, sisikii kukula leo mboga. Si watoto wao wanasema. Ndio umpembeleze, unamwambia uma uma kidogo, kesho nitakununulia kitu fulani. Hiyo mtoto atapata kofi na apate teke. Na huyo ni pasta wa madhabahu. Unaona? Tulifanya kesi mingi mpaka za wazazi nyumbani. Lakini yeye anataka yeye asemekane yeye ni mzuri. Unajua kwa hii dunia siwezi kuwa mzuri sana miaka yote. Hata saa hii mimi sio mzuri sana. Hata Biblia inasema ya kwamba tujikane utu wetu wa ndani. Siwezi kuwa mzuri sana. Mimi siwezi sema niko 100%. Lazima niko na makosa yangu kidogo. Lakini ukapata mtu yeye anasema always yeye ako 100%. Hata muongee maneno yeye hakuna makosa kwake. Ujue huyo mtu ako na shida. Yeah.
Kuna wasichana wa praise and worship ambao umesema alikuwa analala nao.
Yeah.
Labda wewe kama mama wa kanisa, kuna red flags uliona?
Yeah. Niliona red flags, msichana atakuja akusalamie ama akuangalie hivyo, ama saa ingine utasimama unatangaza hapo kitu, msichana anasimama anatoka nje. Unaona? Or saa zile mumeingia utaona tu vile unaangaliliwa ama kusema. Unaona sasa? Niliona, lakini utaambia nani? Utafanya nini? Na wakati huo hakuna vile tu ungeita komiti unaambia watu fulani amenifanya hivi, utakuwa na expert gani?
Unaona sasa? So mimi yangu ilikuwa ni kuomba Mungu afike mahali amwaibishe. Na kweli ilifika mahali wakati wa Mungu. Na Mungu akajidhihirisha, akaonesha wazi. Yeah.
Na labda unahisi kwamba kama ungezungumza wakati ule ungeokoa watu wengi ama ndoa za watu wengi?
Ningezungumza wakati huo hata hao wenye wamekufa hawangelikufa. Ningezungumza wakati huo hata hao wenye ndoa kuharibika hazingeharibika. So mara nyingine huwa najilaumu sana. But huwa naomba Mungu msamaha kila wakati. Yeah.
Kuna kipindi kigani kile kigumu kabisa kile ukikumbuka ukipitishiwa na mume wako kama mchungaji unasema hii nayo hapana?
Kipindi kile mumekosana, labda amefanya jambo libaya. Kama kuna wakati alikuja akanipiga, kwanza akaita huyo chair lady. Kulikuwa na chair lady wakati huo alikuwa ni Stella Chamtai. Akakuja kwa nyumba nikiwa ninapika, akaniambia nisipike. Huyo Stella Chamtai akatoa chakula yangu akaweka kando. Alikuja na nyama, yeye akawekelea nyama akaanza kupika. Akapika akamaliza akaleta kwa meza, nikalazimishwa ni ile hiyo chakula. Nikakataa, nikalazimishwa na vita nikule. Tulipomaliza kukula nikaambiwa nitoke nje, mwenzangu anasikia vibaya, anataka alale naye.
Haya.
Na akalala naye kwa kitanda yangu nikiwa pale nje.
Chair lady.
Chair lady. Sasa hiyo analala na yeye 5 tuko na mkutano kama kanisa Jioni.
jioni.
Na wakamaliza na akaingia kwa bafu akaoga akajipaka mafuta yangu na tukarudi tukakaa mkutano. Na si kusema na si kuongea. Nilinyamaza.
Na yule Stella alikuwa na mume?
Alikuwa na mume. Kwanza bwana yake ndiye alikuwa chairman wa kanisa.
Na hukuambia bwanake?
Si kusema. Hata walienda transfer bwana kama hajui kitu kama hiyo. Kwa sababu ningesema ningeuawa. Nilikuwa nawekwa vita. Vita yenye utajua macho ni wapi, mapua ni wapi, mdomo ni wapi. Vita ya kishua. Yeah. Sasa nilikuwa naogopa.
Na huyu mume wako alipoanza hizi stori za kukuchapa, kuingia katika ulimwengu wa giza, au kuweza kujua kusense mapema?
Yes, si kusense mapema. Kwa sababu unajua mimi sijai, yes, mimi nimezaliwa katika boma ambaye ni ya wokovu. Sikuwahi jua kuna watu wananunua madhabahu ama wananunua majini ama wananunua vitu zile zinawasaidia. Nilijua kuna witchcraft, uchawi iko, watu kuroga wengine either wafure miguu, watu kuroga wengine wawe wazimu, watu kuroga wengine wasizae, lakini si kujua mtu anaweza nunua majini yumletee. Unaona sasa? So mimi niling'ang'ana tu, ninaomba Mungu amalize manyoka na uchawi ya kila aina, lakini si kujua vitu kama hizo. Baadaye ndio Holy Spirit sasa alireveal kwangu, ndio nikajua. Yeah.
So you believe witchcraft ina exist?
Iko. Yeah. Na watu wajue kuna uchawi. Lakini tutaishinda katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu peke yake. Yeah.
Lakini ya mume wako ilikuwa imezidi uchawi.
Ilikuwa imezidi uchawi. Because sasa kulikuwa na ya kwao na kukawa na ya kununua. Unaona sasa? Yeah.
Ya kununua alinunua wapi?
Ni kama alinunua Mombasa. Because vitu zake mingi ni majini.
Ni majini ama
Juu kwa sababu vitu zake mingi alikuwa anaenda Mombasa Mtongwe. Yeah.
Na reason ya kununua hizo vitu ilikuwa ni?
Reason ya kununua hiyo vitu, yeye alitaka utajiri na kuishi maisha mazuri. Unajua mtu akiona mtu ana gari na nini, yeah, anaona tu sasa hiyo ni maisha mazuri. Yeah.
Kwa hiyo mlikaa miaka mingapi kwenye ndoa?
Miaka 16. 16.
We, that's quite long.
16. Yeah.
Mwishowe mkaachana.
16.
Sasa hivi sasa yuko wapi?
Sasa hivi anaishi Mbale. Anaishi Mbale. Mahali inaitwa Mbihi. Yes, alioa mtoto wa kiroho anaishi naye, alimuoa na watoto 7, amezaa ndani watatu. Yes. Ameoa mtoto wa kiroho. Mtoto ambaye alikuwa anakuja kwangu na waombea na toba na wafunza neno la Mungu nini nini. Baadaye akaolewa na kijana mmoja wa church. Huyo kijana naye alikuwa msharati kama yeye, akakufa mbele. Naye akamwacha na watoto 7, naye pia akarudi kwa huyo akamuoa, ndio wako naye, hata walifanya harusi last year. Niliambiwa niende nisimamishe, nikaona Acha amuoe tu.
Because walikuwa wanafunga harusi na mume wako.
Wamefunga harusi.
Na alikuwa amefanya harusi ya kwanza.
Wamefunga harusi kwa kanisa la PH. Na sijui kuliwezekana hata ule ambaye aliwafungisha walimzika Saturday. Huyo bishop mwenye kumpeleka kwa majini na nini, walimzika Saturday, last Saturday. Anaitwa Mr. Kitecha. Alikufa. Yes.
What is your message to your ex-husband?
Namwambia aokoke na akombolewe. Yesu yuaja. Sana wakati imefika Yesu anakuja kunyakua kanisa. Itakuwa ni heri ikiwa atagairi na mdomo wake atubu, anyenyekee. Yes, na aombe watu wote msamaha wala ametesa. Yeah, atubu. Asimame wokovu wa ukweli kwa sababu Yesu anakuja. Na Yesu alimuokoa ahubiri injili ya ukweli, sio ya urongo, sio ya usharati, sio ya ujanja. Yes. Hiyo ndio message yangu kwake.
Kwa hivyo mume wako at one point alikuwa a true pastor.
Yeah.
Akakuja akachange.
Akachange kwa sababu ya tamaa. Tamaa ya mali. Watumishi wa Mungu, mali inaletwa na Yesu. Pole pole kulingana na msimamo wako. Yes.
We. Na watoto wako wapi?
Yeah. Watoto niko na wao. Yeah, watoto wangu niko na wao.
Hakuna mna co-parent ama?
No, mimi ni mimi na watoto wangu. Yeah. Ni mimi na watoto wangu na Yesu wangu. Yes.
Nasikianga watu wanaume wengi wanasema wakiulizwa uliacha mke wako juu ya nini? Mwingine atajitetea aseme, oh, mke wangu ni mchafu, mke wangu hajui kupika, sijui ya kwako.
Hivyo hivyo ndio alikuwa anasema. Alikuwa anasema mimi ni mchafu. Wengine anawaambia sijui kupika, wengine anawaambia huko bedroom ati niko zero. Anasema huko bedroom niko zero kabisa. That's why anafanya hivyo. Mpaka kukawa kunajitokeza, hii dunia ina maneno. Kulikuwa kunajitokeza mapasta hata wadogo wake wananiambia wanataka waende na mimi waone kama niko zero huko bedroom, lakini sikukubali.
Mapasta?
Yes. Wale wadogo wake. Sikukubali. Niliambia Yesu nitasimama, wewe ndio unajua kama niko zero ama siko zero, because ningekuwa zero singezaa na yeye hawa watoto. Yeah. Singezaa na yeye hawa watoto. Yes. Lakini kwa saa hii analia. Analianga anataka turudiane na siwezi. Siwezi kabisa. Aokoke, akombolewe, aamue kumuishia Mungu aliye hai. Yeah.
Pastor Lydia, ningependa you take us through vile star ya mtu inaweza chukuliwa.
Yeah. Star ya mtu inachukuliwa through vitu mingi.
Ili tuweze kuelewa.
Watu wengi wanatumia usharati, mtu kulala na wewe. Utapata ni mwanaume ako kwa hiyo madhabahu ya kidevil worship, analala na wewe, anachukua nyota yako. Wengine nao watatumia kivuli chako. Kuna aina mbalimbali, lakini mingi zinachukuliwa through usharati. Unaona sasa? Yeah, akilala na wewe nyota yako imechukuliwa. Yes.
Just that.
Just like that. Yeah.
Na hivyo ndio mume wako alikuwa na operate.
Na hivyo ndio alikuwa na operate. Ingawaje na yeye alikuwa anapata hiyo pesa imsaidie, aweze nunulia watoto wake chakula. Ataenda afanye tu vituko nazo, serikali tu. Za kulala na wanawake wengine ama akawie watu huko wenye hawafai. Wale wataenda wakunywa mapombe na nini.
Hilo kanisa lilikuwa na wachungaji wadogo chini yake.
Yeah, kulikuwa na wachungaji wadogo wengi sana chini. Tulikuwa tumezaa. Kwa kuzaa Mungu alikuwa ametusaidia. Tulikuwa tumezaa.
Na mtu atajuaje star yake imechukuliwa?
Yeah. What I know, watu wengi ingaje siku hizi wasichana wa siku hizi wanaamini ya kwamba lazima alale na mtu hata kabla wafanye harusi. Kama unajielewa na umeokoka na umekombolewa vizuri, mume huyo anakuchumbia, usilale na yeye. Jichunge kabisa mpaka mfanye harusi. Kama ni wa haki. Mkishafanya harusi ndio mlale pamoja. Uko kanisani, pastor ako na mwanamke anataka alale na wewe. Kwani wewe ndio uko na nini? Yako ni ya blue ama ya red? Hawa wanawake tunafanana tu. Tabia ndio tofauti. So tabia yako, nyota yako itanyakuliwa kama wewe sahi, najua nyinyi wote mko na wanaume, si ndio? Sahi utatongoza na mwanaume mwingine uende ulale na yeye. Are you for real? Hiyo si unasaliti mume wako? Unamsaliti? Yes, hata mimi niko na miaka mingi bila kulala na mwanaume. Saa hii sasa nijitoe, damu imenipeleka, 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 naenda kulala na mtu. Hiyo ni aje? Mtu nimelala na yeye inafaa kuwe wangu na ni wangu na ni wangu ni wangu.
Yule tutajuana, yeye ndiye nafaa ajue uchi wangu peke yake. Lakini unatolea mtu mwingine uchi wako anakujua vile unakaa. Hapo hapana. Unaona sasa? Na pia nyota yako kuchukuliwa utajua tu. Najua saa hii kila mtu hapa hii kazi yenu mnafanya unapata uko na kamilioni, uko na tuelfu twako 100, 200, utaona unashuka. Umeshuka mpaka umefika kwa 10,000, 5,000. Sasa saa hii hata 1,000 upate. Si hiyo ni nyota imeenda. Kama ni mume mnasumbuana, huna amani kwa hiyo nyumba, ulalangi kwa nyumba. Hiyo ni nyota imechukuliwa. Kwa sababu neno la Mungu ni mtu uolewe ukae na mume wako vizuri. Yeah.
Kuna mapasta pale nje wakitaka kuombea watu washirika lazima akuambie kama uko na shida fulani, tuseme upati mtoto, lazima akuambie nitakufungua na ndio nikufungue lazima nilale na wewe. Wewe utaambiaje yule pasta?
Pasta kama huyo ni muongo kabisa. Yesu Kristo wakati alikuwa katika dunia, yeye alinena tu neno la Mungu, neno kutoka kwa Biblia, na watu wakafunguliwa. Huyo anakufungua na hiyo mwili wake aje. Anakufungua na hiyo mwili wake aje. Hapa mahali ni mahali sensitive. Penye inafaa tu mtu wako aone peke yake. Pastor kama huyo, kimbia mbio. Kimbia mbio sana. Na tena kama anataka akuombea, akuombee kwa kanisa. Kwa kanisa mbele ya watu. Ufanyiwe deliverance na ulete ushuhuda. Sio peke yenu wawili kwa nyumba ama peke yenu wawili wapi. No. Jua huyo ni mtu muongo. Na anakupeleka Misri. Anakupeleka jehanamu, mahali moto inawaka usiku na mchana. Usikubali. Yes.
Pengine swali ya mwisho kwangu, we unadhani bwana yako alikuwa analala na washirika wakimlilia shida? Kuna wale washirika watalilia mchungaji shida, leo niko na watoto na sina chakula ya kukula, na yule pastor ndio akusaidie, anakuambia lazima nilale na wewe. Wewe unadhani hiyo ndio ilikuwa chanzo ya bwanako kulala na wale washirika?
Haikuwa chanzo. Juu wengi wale ambao walikuwa hawana chakula alikuwa anawatuma kwangu. Kama niko na shopping nawapea, kama ni pesa namwambia huna nini na nini, pesa ndio hii, nenda nunua chakula. Lakini ukapata pasta anakuambia lazima ulale na yeye, ama mtumishi wa Mungu wote anakuambia ulale na yeye ndiye akufungue. Hiyo ni madhabahu ya kishetani, usikubali. Toroka kabisa. Mtu kama atakusaidia, atakusaidia free of charge. Unaona? Hata Yesu Kristo alilisha hawa watu wengi hizo samaki zile alitakasa na mikate. Hakuna mtu alilala naye. Aliomba baba yake na akatenda mapenzi yake na zikawa mingi na watu wakakula wakashiba wakabeba. So mtu aliye wa Mungu atakupea. Ninakumbuka kama tungali tumesimama tungekuwa hata labda tuko na unga pale nini na labda imebaki mbili tatu, hao watu wanakuja, huyu anasema huyu ana ana ana, na tunapeana. Tunapeana, anakuuliza pasi unapeana hii tutakula namna gani? Na kwambie tutapeana hivyo, lisali moja likifika utapata mtu amekuja na shopping double. Iko nyuma ya gari shopping double. Huyo ndio Mungu. Kwani tunaomba Mungu wa aina gani? Wao huyu mtu inafaa umuoneshe upendo, upendo wa Roho Mtakatifu. Sio umtumie ndio iwe ati umemshibisha. That's bad. Hiyo ni madhabahu. Hiyo ni madhabahu. Badala yake mtu kama huyo, badala ya kulala na si umpee hata kibarua afanye, ama umuunganishe na mtu mahali aenda ampee kazi ili afanikiwe. Yeah.
Umesema mume wako ametoka kwenye madhabahu ya uchawi na mengine akajiongezea.
Yeah.
Umefanyaje ili kuavoid watoto wako wasiathirike na yale madhabahu?
Mi hawa watoto wangu nawaombea usiku na mchana, nawavunjia madhabahu. Kuvunja madhabahu ni kutafuta sadaka yoyote, unatafuta pastor ambaye ako powerful, unawapeleka pale wanaombewa. Mara mingi pia mi hutoa fungu la kumi. Fungu la kumi ni kitu ya maana sana katika maisha ya watoto. Natoa yangu, natafuta bahasha ya Elizabeth, natafuta bahasha ya Joseph na ya Msheke na ya wengine wote. Yeah. Ifo polepole na kuomba. Juu maombi ya mzazi Mungu hajaiacha. Mimi najua hata wewe my sister Nelima, mama yako anakuombea sana. Yeah. That's why unaona mambo yako hata kana kwamba utavuta nyuma, utavutwa nyuma, hautarudi nyuma. Lazima tu utaenda mbele. So mimi ninawaombea, na kama ningali niko hai nitawaombea mpaka God awakomboe. Huwa nawakatanisha na hiyo madhabahu kila wakati. Yeah.
Kanisa liko wapi lile mlianza pamoja?
Nilikwambia zilibaki na watoto wa kiroho, iko Kawangware 56, iko Ongata Rongai, iko Kataka, Mtongwe pia iko, Naivasha pia iko. Alafu na zile ziko nyumbani, iko Nangiri, kuna ingine Stendikisa, yeah, ziko huko na watoto wa kiroho. Yeah.
I'm sure kuna baadhi ya washirika wataweza kuona hii video.
Yeah.
Labda unaweza waambiaje?
Huwa wanaona, huwa wananipigia, nawaambia kwamba wasikubali kulala na watumishi wa Mungu na wasikubali kukaa chini ya sheria ya dhambi. Watoke wamtumikie Mungu katika roho na ukweli. Na kama hao watoto wa kiroho walibaki wakifanya tabia kama za baba yao wa kiroho, wakimbie mbio, wakimbilie msalaba wa Yesu. Kwa Yesu hakuna usharati. Kwa Yesu ni mtu alale na mume wake mwenyewe. Biblia inasema mtu akunywe maji ya kisima chake. Unalala na mume wako mwenyewe, unalala na mke wako mwenyewe. Lakini kulala na mke wa mwingine, no, hiyo ni dhambi. Hiyo tunaenda jehanamu, hatuendi mbinguni. Kwa hivyo kama kuna madhabahu ya aina hiyo, kimbia mbio. Tafuta kanisa nzuri itakayokuambia usharati ni dhambi. Yes. Hivyo ndio kuko. Yeah.
Na kuna wale wanawake ambao walilala na mume wako na umesema mmoja ambaye alikuwa mtoto wenyu wa kiroho.
Yeah.
Ndio mke wake sasa hivi.
Yeah.
Labda unaweza mwambiaje ama uambiaje?
Namwambia akombolewe. Najua imekuwa ni vigumu sana kuacha huyo mume, lakini yeye mwenyewe akombolewe. Atafute ukombozi kutoka kwa Kristo. Hiyo ndio nitamwambia. Na kuishi na yeye sio ati ndio mwisho wa maisha ama ndio mwanzo. Yeye ajue, amkimbilie Yesu, amfungue macho na masikio. Yesu akimfungua macho na masikio, hatakaa pale. Atatoka. Yeah, atatoka aenda amtumikie Mungu wake katika roho na ukweli. Yeah.
Tumesikia wanaume wengi wakifanya visa kama hivyo.
Yeah.
Yaani ako na pepo la usherati, unapata analala na mtoto wake.
Yeah.
Yaani kama anaenda extend ya kulala na mshirika, wengine hata wanatongoza watoto wao.
Yeah.
Sijui wewe ulifanyaje kuzuia, maana kuna watoto wasichana, watoto wa kike.
Yeah, that's why ninaishi na msichana wangu. Na that's why nimemkinga kwa sababu huyo jamaa ako na hiyo madhabahu sana. Ningecheza tu aone amenona vile amenona hivyo. Mara moja. Na hiyo iko kwao kabisa. Nimeona maanko zake, maanko za bwanangu wakilala na watoto wao. So hiyo ni madhabahu iko kwao. So singekubali. That's why unaona niliamua liwe liwalo, mimi niko na watoto wangu. Niwafunze mambo ambayo inatokana na Mungu. Niwafunze. Hata huyu kijana anamaliza form 4, namuongelesha kila wakati. Mtu afanyangi hivi, mtu anapenda madada zake, mtu anaomba hivi, mtu anafanya hivi. Yeah, ili wakati wake ikifika wa kuoa, hiyo madhabahu isiinuke ndani yake akule watoto wake. Yeah.
Message yako kwa wake wa wachungaji ama mtu ambaye amepitia hali kama yako?
Wake wa wachungaji, tuwe waombezi. Tuwe waombezi, tuzame katika meli ya kiroho. Usikose kufunga, usipende chakula sana. Ombea huyu mtu. Ambie Mungu amtunze, amkatanishe na visa aina mbalimbali. Yeah, hiyo tu ndio nitawaambia. Juu maombi ni silaha. Maombi ni nguvu, maombi ni maarifa, maombi ni ujasiri. Na kama kuna mtu ambaye anapitia mambo kama haya, ajitokeze. Huyo sio roho wa Mungu. Yeah.
Wow. Watu wajitokeze.
Yeah.
Anakuona umeng'aa kweli, umerembeka, labda mtu uliweza kupata mtu mwingine ama uliamuaje? Naona umevaa pete mkononi.
Sijapata mtu mwingine. Hii ninavaa tu kwa sababu ya heshima. Mara mingi huwa navaa kwa sababu ya heshima. Unajua kawaida ya hii urembo, dunia nayo ni dunia. Utasumbuliwa na watu kwa barabara, utasumbuliwa na watu, lakini wakiona hivi wananipea heshima. Wanajua niko na mtu, bado sina mtu. Niko. Yeah, namtumainia Bwana.
Lakini ungependa labda ku
Kivyangu sipendi, na mara mingi hata kwa hizi videos nasikia watu wananiambia no, ukipata mtu, but kivyangu ni nini natafuta? Niko na watoto. Na sitaki tena kuvunjika moyo. Kila ambacho ninatazamia ni kumfanyia Mungu kazi. Ni kungoja siku zangu. Unajua kukufa ni lazima. Na kungoja siku zako. Kama ni hizi vitu zingine nimekula sana, natafuta nini? Niko na watoto wasichana na vijana. Hii huyu mwanaume anatafuta wa kazi gani? Kwanza nikiwa jinsi nilivyo. Nikiwa jinsi nilivyo, naona niko katika utakatifu sana. Yeah, kwa sababu mara yoyote nitaamushwa niombee mtu aina mbalimbali na mambo inaonekana. Yeah.
Kwa hivyo kwa ujumla una watoto wangapi?
Mimi watoto wangu kwa jumla ni watoto sita. Lakini alikufa mmoja, wamebaki watano. Yes.
Alikufa mkiwa na mume wako?
Yeah. Hapana, tukishaachana. Yeah.
Maybe what happened?
Mtoto huyu alikufa kwa sababu ya madhabahu ya huyu mwanaume. Kwa sababu alimsongesha karibu sana, akawa anamuita kila wakati, anamtanisha against me, na baadaye mtoto aliuawa tu kwa nyumba. Na ikawa ni hivyo. Na ni kitu haikumuuma yeye, mimi ndio niliumwa sana. Yeye haikumuuma na hata huwa haimshtui mpaka saa hii. So mimi kivyangu na Mungu wangu na jinsi Mungu aliniambia ni yeye alimkula. Yeah.
That's so bad.
Yeah.
Najua watoto wako watakuwa wakubwa, watakuja kuona hii video.
Yeah.
Labda what is your message to your children as we wrap up?
Ninawaambia ya kwamba wakae kwa Yesu na wasikae kwa Yesu na mdomo tu. Juu watu wengi wanaamini kukaa Yesu ni mavazi. Yaani vile nimevaa hivi, mtu anaamini ameokoka. Mwingine anakaa kwa Yesu ni mdomo kwa sababu anahubiri sana. Anajua ameokoka. Kukaa kwa Yesu ni matendo. Yes, matendo yao iwe masafi, ya utakatifu na ya ushindi mbele za Mungu. Yeah.
Ujumbe wako wa mwisho ni upi?
Ujumbe wangu wa mwisho, watu wamtafute Kristo, maana anakuja kunyakua kanisa. Na atatukuta tukifanana vipi? Atatukuta tukiwa vipi katika hii dunia? Tutoe tamaa ya mwili, tuvae vazi la kiroho la utakatifu na ushindi, na kila kitu kitakuwa shwari in Jesus name. Yeah.
Wow.
Yeah.
Labda kuna mtu pale nje angetaka mawaidha yako, angetaka mahubiri yako. Sijui kama una kanisa mahali unaweza
Yeah, saa hii ndio najiandaa, bado najiandaa. Wakati nilikuwa najiandaa nikawa na masaibu. Bado najiandaa, nimepata kawanja mahali, ingawaje ni mbali kidogo, ni kule Ruai Sewage. Ndio natazamia kujenga kanisa. Nilikapata last week but one. So namba yangu ni 0721 77 72 25. 0721 77 72 25. Airtel ni 0102 92 11 75. 0102 11 72. Yeah.
Oh, thank you so much, Pastor Lydia, for the powerful testimony.
Amen. Yeah.
And to our audience, thank you so much for tuning in. You've heard yourself the story of Pastor Lydia, what she went through as a woman of God, as a pastor's wife. This is Tales by Nelima. I am Edith Nelima.